Stima imepotea kila mahali.
Stima zimepotea alafu zikirudi mnasikia Kindiki sio deputy.
The reason why I appointed you is because I knew you have the capacity to do the job you're doing.
Hatuwezi kuwa bila power. Ni lazima tupate power.
Hodi hodi, nimetumwa na mganga, nipe sindano tatu na kipande cha sanda.
Huyu director wa KPLC atafutwa kazi. Aliambiwa azime stima jana, Hechi akiwa interview alichanganikiwa akadhania ni leo amezima stima.
Kila mtu anaangalia hiyo story. Lakini angalia the other way. Kuna mashughuli zinaendelea saa hizi mtu wangu. Stima itapoteaje JKIA? Unaona? International Airport.
Kuna mtu kesho ataamka akiwa jobless. Jobless. Aki guys, ama wanauza JKIA? Wamezima stima kwa nini? Ama wanapitisha tear gas?
Ama KPLC na revise hizo units zao ndo this time round ikuwe kidogo kidogo. Umeona tuko mwisho wa mwezi na tuko na blackout. Mi naona ni kama they are revising those tokens, eh? Ah, there's something that is happening.
Mukishachoka mrudishe hiyo stima yenu.
KPLC, I hope this makes you happy, okay? I hope you sleep better today.
Hao watu wanafikiria mili na meanga na mvua kama mahindi. Lazima chakula iraruliwe papa. Pana leta mchezo kwa uwanja wa tumbo.
Ndo hiyo kuku yangu yote.
Vile mimi napenda nyama. Hey.
Kenya Power wenyewe wanajua ati kuna blackout ama wanashtuka kama sisi?
Sasa ina feel kama Noah na ile wakati wa floods. Tunaambianga watu buy power bank, buy power bank.
Oi, tumeibiwa. Tuko blackout. Oi. Oi, tuko blackout. Oi, tumeibiwa.
Mnakata stima usiku, watu hawajalala. Ile joto iko Mombasa bila fan usiku you cannot sleep. Watoto wameshinda wakisumbua, wana watoto hawalali. Hata watu wengine wameona sasa heri watoke wakae hapo nje watu wapige story. You cannot sleep.
National blackout. Ni nini hii serikali inaiba juu lazima kuna kitu inaiba.
Juu stima ilipotea, imekufunza nini? Imekufunza kufanya vitu manual. Sasa mtu mwenye ako na girlfriend, boyfriend ndo anajua kenye namaanisha nikisema manual. Mwache vitu za stima. Vitu za stima mwachane nazo.
Niliwaambia ukiona kitu meja kifanyika Kenya, usiweke akili yako hapo, angalia the other way. Nini inafanyika yenye sasa mbogi ijui? Stima imepotea kila mahali, kila mtu anaangalia hiyo story. Lakini angalia the other way, kuna mashughuli zinaendelea saa hizi mtu wangu. Stima itapoteaje JKIA? Unaona? International Airport. Stima buda. Look the other way. Usitake jua.
Huko kwenu iko stima kweli? Eh? Hii stima hii inaenda ya Kenya mzima hii si kawaida hii.
Ni vizuri sana kukuwa na pikipiki ya stima.
Hatuwezi kuwa bila power. Ni lazima tupate power.
Ah, neighbor. Pia wewe hauna stima?
Kumbe ni wewe. Eh.
Ah, unajua mimi nimedhani ni token. Juu zangu siku hizi.
Ni kitu national I think.
Ah, basi imeenda kila mahali. Na leo hauna jaba tuikule ikifika asubuhi tunaongea Kimeru.
Yes. Sina bwana. Neighbor umeanza gani? Wewe toka tu, niko na kazi ya kufanya bwana.
Hatuwezi chill.
Haiwezi.
Mimi wacha nikwambie kitu moja jirani.
Form kwani?
Kutoka dem yangu wa move in.
Mgani?
Mambo yangu ule mwenye nilikwambia ushago kwao ni Ruiru. Mambo yangu ijakuwa sawa.
Okay.
Mbeleni nilikuwa naweka token ya 100 inaenda mwezi.
Rada.
Sasa hiyo mpaka na flash choo na maji moto. Sasa nikiweka Bro, sasa hii nikiweka 100 haimalizi hata siku 2.
Token ya 100 mwezi.
Leo ona kitu imefanyika.
We, niko kaloko hapa nashindwa hii rada ni gani? Kwani macho zimepotea? Ni Ngong peke yake hakuna stima ama ni Kenya mzima bana? We, kuna giza. We. Huko kwenu iko stima kweli? Eh? Hii stima hii inaenda ya Kenya mzima hii si kawaida hii. Nimepigia mtu wako Mariakani, stima huko imeenda. Huku kwangu imecheza cheza hivi kidogo, ndio hii ona niko kwa giza.
Nini inaendelea? Nini inaendelea? Nini inaendelea hii muji yetu? Unajua tunaishi wakati mgumu sana. Wana take advantage of anything, wanaturarua. Kama saa hizi tunaweza kuwa tunararuliwa mahali na hatujui. Halo. We kwenu kuna stima? Kwenu iko stima?
Yaani kumbe jana tulikatiwa stima sisi wote. Mimi nilidhani ni mimi. Serikali munatangaza munakata sisi wote. Mimi nadhani ni mimi, na mimi nadhani mimi pia best yangu ananiambia pia yeye. Kumbe sio sisi peke yetu. Kumbe pia nyinyi. Hii Kenya. Hii Kenya mnatusabu sisi wote. Kumbe mlikatia kila mtu. Mimi nilidhani ni mimi na best yangu. Kumbe pia wewe. Na huyu mwingine, hata hebu uliza huyu mwingine kama alikuwa na ndio tujue mwenye hakukatiwa. Lazima wewe una mwenye hukukatiwa lazima uko na connection. Kumbe pia huyu ginyo huyu. Ah, hiyo ilikuwa ni mbaya. Msikate hivyo tena. Na mulikata simu yangu ilikuwa 2%. Mtu ambiange mchana tuna charge masimu ndio juu ya connection na kwa hotspot. Si ndio manongo nyinyi? Acheni kukata stima hiyo design. Nogo isi.
Stima imepotea Kenya mzima na imenikumbusha nyo kukuwa na demu mweupe ama chali mweupe kwa nyumba ni advantage. Sasa unamwambia tu mpoa wako wewe nani toa nguo. Una light zina matochi zinapiga huko matochi left right and center. Waendelea tu kudate nguvu za giza. Angalia sasa hizi mnang'oana meno kwa nyumba. Hizi mnagongana kama mitego kwa nyumba. We, lakini kuwa na pesa ni poa. Imagine sasa hizi kuna mtu ambaye hajui stima imepotea Kenya mzima. Matajiri jameni. Ai! Watu wanaishi kwa apartment ambazo ziko na generator. Wewe sasa hizi vile stima imepotea kwako, kitu cha kwanza ulishuku ama ni ile token ya 20 bob imeenda. The other thing umeenda nje ya plot. Haya, neighbor wako stima imepotea, kwangu pia stima imepotea. Ah, kumbe this is an international problem. Mna celebrate in poverty. Nye tutafute pesa bana. Anya matajiri wanaishi vizuri. Yaani hawajui hizi kuna KPLC stima irudi mapema. Ile wizi iko kwa hii nchi. Sasa mtu utaamka kesho upate umeibiwa relationship. Utaamka kesho upate umeibiwa kazi. Unaamka kesho unapata umeibiwa rangi. Watu wa mkorogo. Haya, ambieni KPLC warudishe stima mapema. Anyway guys, you know one thing about Kenyans ni we all suffer the same problem. Hizi vile stima imepotea, imepotea stima kwa tajiri, kwa maskini, and that's one thing that we should learn also guys, that we are united. Bei unga ikipanda inapanda kwa kila mtu. So guys, tuache ukabila, let us fight, tuache mambo na siasa, tuache ukabila, tupendane tu bana. Hizi shida ni za sisi watu wote, watu weusi weupe, hatuna power.
Stima kwetu haitumiki, hatupimiwi.
Mambo ya stima achie watu wa stima waongee.
Eh?
Mambo ya stima achie watu wa stima waongee.
Relax wewe.
Aje kuongea mambo ya stima mambo.
Kama ni uongo ningekuwa nimeanikwa na Jicho Pevu.
Ongea, unataka serikali kupee kazi.
Natumia generator.
Na mbona unaongea mambo ya mastima hapo?
So what utadu?
Ndio utakufinya.
Hey!
Ndio utakufinya.
Utaona ile gumi nitakupiga hapo. Itakuwa mada kesi bure na kube.
Allah.